Ukienda supermarket huwezi angalia ni gani, unaenda tu kununua ile commodity ambayo wewe unataka kwa roho yako. Unaenda na kikapu, unachukua moja moja, alafu unaenda naye unalipa. Na mambo ya sumu hatuhusini na sisi. Hiyo ni mambo ya Bureau of Standard. Kuangalia Wakenya wamepata kitu mzuri.
Tunapoenda supermarket kununua chenye unahitaji, hakika huwezi kujua hiki na hiki ni kibaya ama si kibaya, bali tunanunua tu na tunaenda.
Ninapoingia supermarket kutafuta sukari, ninajua kuna Kenya Bureau of Standard. Kazi yake ni kuangalia chochote ambayo inataka ikuliwe na mwananchi, inaangaliwa na inapigwa muhuri. Na kama kuna kitu mwananchi atakula, mtu yule wa Kenya Bureau of Standard yuko wapi? Anafanya kazi gani? Analipwa pesa ya mwananchi kwa sababu gani? Na hawezi fanya hiyo kazi ya kuchunga mwananchi asikule chakula mbaya.
Tunauliza serikali, there's various organs ya kuregulate hizi commodities kwa masoko kama counterfeit, kama KEBS agency na KRA. Watu wa KRA walikuwa wapi wakitoa hii sukari nje yenye iko na hizi madini?
Mtaalamu utueleze ya kwamba kama iko na tumeiconsume tayari, inatuangamiza kwa muda gani? Ndio tujipange, wenye hawajaokoka waokoke haraka. Asante.
Hiyo kali hiyo. Wale ambao mjaokoka mjue mjipange na mapema. Je, unaamini kuwa kuna vyakula vyenye sumu vinavyouzwa madukani? Ndio swali letu hii leo kwenye swala nyeti. Nambari ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews ama @mkapombe ukitumia hashtag jukwaa la KTN. @Olelo4 anasema mbona nisiamini kama waziri wa usalama ameng'amua na kukiri. Kirui Eric Olendiwa anasema mimi naamini 90% ina sumu, lakini ukweli umefichwa. Anatuzungumzia kutoka Moi's Bridge. Kazola Makocheng anasema kwangu siamini. Mwingine hapa Cosmas Kiptanui anasema maoni yangu ni kutupilia mbali hiyo sukari kwa sababu inaharibu afya za watu. Tena naomba serikali wafanye uchunguzi ya vyakula vingi kwa sababu labda kuna vyenye vinavyoleta madhara. Kuna swali ambalo nilikuwa nimekuuliza
Yes.
Daktari Catherine Kinyaga ambaye ni mhadhiri katika kitengo cha sayansi na teknolojia ya chakula Chuo Kikuu cha Nairobi. Kuna swali ambalo nilikuwa nimekuuliza kabla ya kwenda mapumzikoni kuhusiana na alikuwa ni nani huyu alikuwa ameuliza swala hili kutoka Busia, kuwa kama kuna chakula ambacho kina hii sumu unaweza kujipimia mwenyewe nyumbani ukajua kuwa hiki chakula ambacho nimenunua kiko na hitilafu.
Yes. Hapo nitasema hapana, because kuna wataalamu wale wanafaa kufanya hiyo kazi on behalf ya consumers. Hiyo sio kazi yako as a consumer. Wewe as a consumer, right yako ni ununue chakula ambacho umeambiwa ni safe and for your consumption. Because as I said before, utaalamu unahitaji mambo mingi, hata economical cost, hata kununua hizo vifaa which najua mtu hawezi akajinunulia.
Naam.
So waachie wataalamu watuambie hii chakula ni salama. Wewe ukinunua uko na ile confidence, umeambiwa kuna confidence, chakula unanunua kiko salama kwa kukula.
Na kuna mtazamaji mmoja ambaye alikosa jibu lako kuhusiana na kama mtu akienda hospitalini akipimwa anaweza kumwambia daktari, sana sana nataka uangalie kama nina sumu aina ya zaibaki katika damu yangu ambayo inaweza kunidhuru. Hiyo inawezekana?
Yes. Akisema hiyo inawezekana, lakini kuna ile kwa routine check up, kuna zile vitu za kawaida wanapima. Mara mingi hawatakuwa wanatafuta hizi heavy metals, lakini sasa ukienda umwambie na suspect nimekula chakula kiko na hiki na hiki, kuna again nilisema kuna method ziko, wanaweza test damu yako na waseme hey, hii damu yako iko na hii kemikali na wakupee matibabu.
Naam. Mwingine hapa anasema na ni tofauti. Huyu anaitwa Justin anasema swala la sumu kuwekwa kwenye chakula au la, sisi hatuwezi kutathmini hayo, maana sisi sio wataalamu wanaofaa kutuhakikishia kuwa chakula tunachokila ni salama. Kazi yao imekuwa tu kuigiza. Ukitaka kuona waigizaji Kenya, wakati ndio huo.
Mwingine hapa Reverend Kenneth Atonya anasema kutoka Vihiga, anasema ndio vyakula vingi viko na sumu. Mwingine hapa anauliza, anasema hakuna bidhaa gushi zinauzwa dukani, swala la sukari ni kukosa kuelewana kwa baadhi ya washikadau ndani ya serikali. Unadhani hili ni jambo ambalo huenda tu linaibuliwa kwa sababu ya siasa, ama wewe kama mtaalamu unaona kama ndio inaweza kuwa siasa, lakini hebu tuchunguze
Ehe. Last week nilisema hivi, contamination ya chakula inaweza kuwa na motivation mingi. Moja ni economical. Kuna mtu ataweka kitu kwa chakula a reduce cost yake ndio auze apate manufaa.
faida?
It can also be political. It's been known. Na sio Kenya tu, hata mataifa mengine. Mtu tu anataka ku benefit politically ama ku cause madhara ndio maybe apate some benefits. Pia inaweza kuwa tu ni accidental, imeingia tu kwa food chain bila kujua. So hii ndio nasema kwa hii sukari sasa, na mimi sio politician, hiyo sitaki kuingilia sana, but I'm saying again anything is possible. And watu wakisoma historia wataona hizi reason nimepeana, hizi motivation ziko and it's possible. Yes.
Kuna vyakula ambavyo ni vigumu kujua kama viko na sumu.
Vyakula mingi kuna zingine ni very hard because nilisema, remember tunaongea mambo ya residues. Vitu zinajificha tu ujui iko kwa kinywaji chako ama kwa chakula. Na nilisema some of the chemicals hata hazina harufu, ni colorless. Kwa hivyo sio kitu utaangalia maji kama hii useme hii iko na sumu, hii haina. It is very difficult. That's why nilisema tuachie wataalamu watu waassure public that kile tunakula tunanunua kwa soko it is safe.
Naam. Naam. Na viungo vya kudumisha bidhaa, preservatives, zinaweza kuwa kugeuka na kuwa sumu.
Yes. Yes. Yes, kuna zile preservatives that are approved for use. They are tunaziita GRAS, generally recognized as safe. Hizo zimetestiwa na tunaambiwa kipimo fulani ukiweka kwa chakula iko salama. Ita preserve chakula yako ikae kwa shelf for this long, consumers wanunue bila madhara. Lakini kuna zile pia watu tunajua wanatumia ambazo sio safe. Wanatumia because either they are cheap na ama ziko accessible, na zingine nilisema zinaweza cause a lot of harm. Including hata hizi color unaona tunaweka kwa chakula, zingine hazikubaliwi, lakini watu bado wanaweka kwa chakula.
Naam.
Yes.
Kuna mmoja hapa anauliza, je, ukishathibitisha uko na mercury katika damu, kuna tiba?
Hiyo itakuwa ngumu. First of all, as I said, ita depend na exposure. How long have you been exposed? Because kama exposure na imeaccumulate kwa mwili, already umeanza kupata hizo effects, itakuwa ngumu, lakini I believe, mi sio daktari wa matibabu, lakini najua maybe kama ni cancer imekupata ama things, maybe wako na treatment wanaweza saidia, but for me prevention is better than cure. Kama tunaweza nunua vitu zenye ziko safe, that would be more assured than kwenda kusema wacha nibahatishe then nikatibiwe.
Kuna mmoja hapa ana uzushi kidogo, anasema kila chakula hakikosi madini, hakuna zaibaki kwa sukari, ni siasa tu ya kufunika swala la NYS. Mwingine kutoka Nakuru anasema kama sukari iko na sumu, kwa nini wasiichome?
Haya, the first question ameuliza, chakula mingi nilikwambia iko na mineral elements. Nilisema kuna iron, hiyo ni element. Lakini ile nilisema in what form is it available and is it in a level that we can use in the human. Kuna madini mingi ya chakula yenye ni beneficial, tunaziita micronutrients. Nasema zinc, kuna iron, hizo ni sawa. Lakini ile haifai kuwa hapo na iko, hiyo sasa ndio inatudhuru. Na hiyo ndio tunasema haifai kuwa kwa chakula, kwa nini iko kwa chakula? Hiyo ya NYS scandal, sasa mimi sio politician, sitaki kucomment because maabara wengine wametest wameona hii sukari iko na mercury.
Hiyo huwezi kujibu.
Tumeona jana ama sijui ni leo KEBS wametest wamesema haina mercury. Sasa hiyo tutaacha serikali tuambie who is saying what. And as I said before, the only sure way kama wametest watuambie wametest wamepata nini, hiyo mercury in which form na what quantity, ndio tujue kama itatudhuru. Tunataka kujua na mbinu gani walitumia kutest, what equipment, what methodology.
Na ni mbinu gani pia walitumia?
Hiyo ndio itatusaidia as a public, lakini ile kubahatisha hiyo sio mzuri.
Alafu pia kuna watu ambao wakienda kununua vitu huwa wananunua kwa jumla ili viweze kudumu kwa mwezi mmoja.
Yes.
Tuseme kwa mfano mtu labda ana familia kubwa, kwa hivyo amenunua kilo 20 za sukari.
Ehe. Yes. Ehe.
Anaweza kuileta labda chuo kikuu cha Nairobi aseme kuna sampuli hii nataka muiangalie kama iko na madini haya.
Ehe. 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 Yeah, hiyo tutafanya. Hiyo ndio kazi yetu. Nilikwambia.
Na ni bure ama kuna malipo?
Hapana, hiyo utalipa because unajua nilisema testing iko na cost. Part of why hata unaona ma industry wana Kutest chakula before waeke kwa soko. First of all, it cost money. The other thing, you need expertise. Lazima uletee mtaalam ako na hizo bidhaa za kutest na atatumia muda wake, so lazima utamulipa. Maabara ya government iko, and I think for them they are supposed, maybe I don't know whether it's supposed to be free, but I believe the government can help such an individual. But kwetu, uzuri wetu sisi tuna test mingi tunafanya na hatulipishi na tuna publish na hiyo information iko. That's why nilisema ni vizuri media mumeanza kuongea na sisi so that we can inform the public, because this is wanasayansia vile tunafanya, tukitest tuone hii iko, upublish karatasi yako, upate promotion, unaweka hapo, maisha inaendelea, lakini hujasaidia mwananchi mwenye angejua vitu kama heavy metal sasa zinatokea. Watu wanaona kama ni miracle, ni kitu haijawahi fanyika, but these things are there, we know they are there.
Na wakati ambapo mnafanyia uchunguzi vyakula kama hivi, inachukua muda gani kupata matokeo?
Yes. Yes. Ehe. Ah, ni haraka sana. Ukiwa na the right equipment, hata siku moja unapata results. Yes, na lakini kuna zile test zingine kama ile swali uliniuliza, nikikula heavy metal kama mercury or lead at this level, zile effects nitajuaje? Hizo tunatumia, what we do is animal studies. Una feed hiyo kwa mnyama at kiwango fulani, wanyama wakipata kansa tunajua hii kemikali inaweza fanya kansa. Before uende kwa human trial tunafanya animal study and they take long time because nilisema hii madhara inakujanga long term most of the time. So tunaangalia wanyama, what will happen later, ndio tunakuambia hii kemikali inaweza cause cancer hata kwa wewe.
Naam. Daktari Catherine Kinyaga, mhadhiri katika kitengo cha sayansi na teknolojia ya chakula, Chuo Kikuu cha Nairobi. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo na kuweza kutupa tu kauli ambayo imetupa mengi ya kufikiria.
Thank you.
Kama unahisi kuwa unataka kuhakikisha kuwa ile sukari uko nayo nyumbani, amesema kuwa unaweza kwenda katika maabara ya serikali ama pia unaweza kwenda katika Chuo Kikuu cha Nairobi ambapo wako na kitengo hicho cha kufanyia uchunguzi vyakula kama hivi, kubaini kama kweli chakula kina madini ya aina hii, kama ni zaibaki ama shaba nyekundu, na kwa kiwango gani, pia kwa aina gani, kama inaweza kukudhuru wewe kama binadamu. Pia amezungumzia zile athari ambazo zinaweza kutokea haswa za akili. Kwa hivyo akiwa anatoa tahadhari haswa kwa kina mama walio wajawazito kuhakikisha kuwa wanakuwa macho katika kile chakula ambacho wanakula. Kama unaungana nasi hivi sasa, ngoma imeisha ya jukwaa la KTN, lakini nyingine inaanza ya KTN leo. Usiondoke.